Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Mbengo TV, we are the best.
Mpoto, umepokeaje msiba wa hayati Ali Hassan Mwinyi?
Kiukweli nimeupokea kwa masikitiko makubwa kama ambavyo wamepokea Watanzania wote, kwa sababu tumempoteza mpendwa wetu ambaye alikuwa kipenzi cha kila mtu. Lakini pia kwake tunaona ni kama zawadi, umri wake ni kama zawadi kwetu kwa utumishi aliofanya kwenye dunia na nchi hii, na pia na umri pia. Nafikiri tunashukuru Mungu kwamba sisi tumempenda, lakini Mungu amempenda zaidi. Lakini pia tunamwaga na kama mwalimu, kama mtu ambaye amekuwa ni mfano wa kuigwa. Umesikia hapa, tumesikia kwenye hotuba za viongozi, ukimsikia Warioba, ukimsikia Jakaya Kikwete, lakini hata historia zake, historia yake tulivyoisoma. Sasa sisi hata tunapotengeneza wimbo tukawa tunajiuliza kama maisha yake ni hadithi tamu ya kusimulia, hadithi yake tuianzie wapi? Ukisikiliza wimbo ambao tumetengeneza tunajiuliza tuanzie wapi? Tuanzie kwa Bi Aisha mama yake na Mzee Hassan miaka ile ya 25, au tuanzie juzi tarehe 29 wakati ametuacha dunia. Lakini nikasema kwamba nafikiri tuanzie kipindi kile cha Kashikashi ambapo anaivusha taifa hili kwenye, analivusha jahazi, yaani kipindi kile, na sijui kama mlikuwa mmezaliwa kipindi ambako maisha yalikuwa ni foleni, kila kitu ni kwa foleni, unaenda kupanga sukari unatakiwa upate kilo 2 tu, lakini ndo kulikuwa na mikiki mikiki ya kisiasa, lakini pia ndo kulikuwa na magonjwa makubwa yanaingia ikiwemo na ukimwi. Kwa hiyo unakuta mtu ameweza kuongoza nchi na kuituliza nchi na kutengeneza amani na kuifungua nchi. Kwa hiyo ukiangalia wafanyabiashara, ukiangalia wakulima, watu wengi walifunguliwa uchumi miaka ya utawala wake. Kwa hiyo lakini pia unamwangalia hata baada ya kutoka madarakani, maisha ambayo ameishi. Ameishi maisha tofauti sana, ameishi maisha ya kawaida. Yaani huwezi kuamini kama huyu mtu kweli alikuwa na nafasi kubwa ya urais kwenye nchi hii. Kwa hiyo mi bado narudia kusema viongozi hawa wenye nafasi kama hizi wanapoondoka, basi kikubwa ambacho tunatakiwa kutoka kwao, kurithi kutoka kwao ni shule waliotuachia.
Okay, sawa. Ni kipi ambacho tunaweza kukikumbuka kwa marehemu?
Marehemu tunakumbuka utu, tunakumbuka ushechi, tunakumbuka nidhamu, tunakumbuka utulivu, tunakumbuka upole wake, tunakumbuka upendo, lakini na uchapakazi na uthubutu. Kwa sababu ni kiongozi ambaye alikuwa na thubutu. Anaposema leo navunja baraza la mawaziri, hata kama mlikuwa mnacheka, lakini mtu ambaye alikuwa anajishusha kabisa kwamba alikuwa anakiona cheo kwake ni kama dhamana, leo kipo, kesho hakipo. Lakini anasema maisha ni hadithi tu, maisha ni ya kupita. Hakuyachukulia maisha kama ambavyo baadhi ya watu wanachukulia maisha kwamba tayari wamepata nafasi, tayari wako kwenye dunia, wana madaraka, wanaweza kufanya chochote. Yeye alisema hapana, mimi nimepewa nafasi ndogo tu kwa kipindi ambacho nimetawala na nimeongoza, natakiwa niishi makawaida. Hata ukiangalia alipokuwa na miaka 94 alisema mimi muda wangu umekwisha kabisa. Nimebakisha muda mchache, lakini nataka niache hadithi nzuri ya kusimulia. Na leo tunaisimulia hadithi yake na tutaisimulia. Na hao watoto waliokuwa uwanjani hapa, vijukuu, vilembwe na vining'ina, vitaisimulia kwa sababu ameandika kitabu, kitasomwa na watu wanazidi kuandika makala mbalimbali, tutasoma. Ni mmoja ya viongozi wa mfano kupata kutokea pia katika taifa hili.
Okay, kwenye misemo yake ambayo yeye ameiweka, ni msemo gani ambao utaendelea kubaki kwenye kichwa chako labda na utaendelea kuufanyia kazi zaidi?
Muogo unaitwa muogo ukiwa shambani, ukishauchuma ukaupika ule sio muogo tena, linaitwa hogo. Huo msemo mimi kwangu unanibariki sana.
Una maana gani labda?
Hiyo ni kazi ya fasihi, kwa hiyo itabakia kuwa mimi nilivyoelewa.
Mwinyi alizungumza katika baadhi za hotuba zake mbalimbali. Alizungumza kwamba katika maisha yake aliwahi kuvaa viatu viwili tu. Kiatu cha kwanza ambacho alikivaa wakati anakwenda jando na cha pili wakati amevuna karafuu na kwenda shuleni. Hii imekaa kifasihi zaidi. Tunaomba tufafanulie.
Sasa hiyo unajua ni pana na fasihi ni vile ambavyo tunaweza tukamkoti sasa Ibrahim Hussein, vile ambavyo utakuwa umeelewa, umepata na uko sahihi. Kama hujaelewa basi hajasema kwa ajili yako, mwachana na hiyo sentence.
Ni ukweli usiopingika kwamba kwa sisi vijana ambao tumezaliwa mwaka 90 2000 hatujashuhudia utawala wake chochote kile. Hebu tutengenezee picha kwa wewe ambaye umeshuhudia kile ambacho alichukua amekifanya enzi hizo. Ni kiongozi wa namna gani? Kiongozi wa daraja gani tumempoteza?
Umesikia hapa walivyokuwa wanamuelezea Ni kwamba gharama za maisha hakupenda sana gharama za maisha. Gharama za maisha zinapopanda, alikuwa anakwenda mwenyewe sokoni, anakwenda kuangalia, ananunua, kwa sababu namna alivyokuwa amejiprofile ni ngumu sana kujua kama huyu ni nani alikuja hapa. Kwa hiyo anakwenda kutoa maelekezo halisi baada ya kuona kilichokuwa kimetokea pale. Ni mtu alikuwa anataka watu wote waishi kwa amani, waishi kwa furaha, waenjoy maisha, wafurahia, kwa sababu maisha ni hadithi tamu ambayo inakuja kusimuliwa.
Si tuseme asante sana.
Mimi nawashukuru sana kwa kunipatia nafasi hii. Nawapenda, nashukuru sana kwa kuendelea kutupatia nafasi kwenye media zenu.
Kuwa mbunge na naibu waziri wa nishati na madini. Nilikuwa jeshini, nikafanya kuwa teuliwa kuwa katibu wa chama wa wilaya Nachingwea. Baadaye nilipokuwa Nachingwea niliendelea na shughuli pale kwenye chuo chetu Farm 17, lakini baadaye nikahamishiwa Masasi, sikuweza kuendelea tena. Sasa katibu wa wilaya unateuliwa kuwa mbunge, naibu waziri. Mara nilipokwenda kumuona Mzee Warioba, anajua ni hadithi ndefu. Kwanza nilimwambia hii ya ubunge nzuri, maana nilikuwa nafikiria kwamba nitakuwa sasa natoka kule Masasi mara 4 kwenda kwenye vikao vya bunge, lakini kile naibu waziri ili silijui, maana sijawahi kufanya kazi kwenye serikali. Akaniambia, you are young, bright, you will manage, best of luck. Akasema kwa Kiingereza. Nikaona hana interest na mie, akaniachia, nikatoka. Nilipokurudi kwa katibu wa rais Mahmoud Jabir, akaniambia mbona unaonekana umeroa sana? Ndio nikajitazama nikagundua kwamba kumbe nimetoka jasho sana kipindi kile nilichokuwa na mzee pale. Nikamwambia bwana, kukaa na rais sio jambo dogo. Baadaye nikaja kuwa waziri wa maji, nishati na madini, baadaye nikawa waziri wake wa fedha. Kama alivyosema Mheshimiwa Warioba, Rais Mwinyi alikuwa msikivu sana. Alikuwa anapokea ushauri ukiwa mzuri, lakini sio kwamba kila unalolisema nalikubali, naye anatoa maoni yake mnapokubaliana. Lakini ilichokuwa alijifunza kingine, alikuwa ni mtu mwenye kuamua. Alikuwa hana uoga kwenye kuamua. Unamuona ni mtu mpole, rahimu, lakini jambo aliloliamini kwamba hili ni sawa na lina maslahi kwa taifa, ataamua.